Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia bado niko CBC, Central Bible College. Hapa ndipo mahali ambapo kutokea tarehe 12 mpaka tarehe 17 mkutano mkuu wa idara ya CAs utakuwa ukifanyika mahali hapa, na nimekutana na mkurugenzi mkuu wa idara ya CAs taifa, lakini pia ni mratibu mkuu wa kitengo cha PCF.
Na saba.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako ni nani baba?
Mimi naitwa Mchungaji Zefania Samson Mkuyu, ni mkurugenzi mkuu kama ulivyowatambulisha, na ni mratibu mkuu wa kitengo cha watoto wa wachungaji, na ni mchungaji msaidizi Capital Christian Center.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio. Na ni mtoto wa mchungaji.
Na mtoto wa mchungaji. Yes. Wow, baba yetu pia ni mtoto wa mchungaji, mwana PCF. Baba, kutokea tarehe 12 mpaka tarehe 17, nini kinakwenda kutokea hapa?
17. Tarehe 12 watafika viongozi wale wa majimbo.
Okay.
Tarehe 13 ndio watafika wengine wote.
Ndio.
Wanachama wote watafika.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ningeweza kusema kutakuwa na mambo mazuri tumewaandalia. Kwa tunawakaribisha vijana wasikose.
Okay. Wote wasikose.
Wasikose.
Kuna kijana anatamani kujua ni program gani hasa ambazo mmeziandaa?
Tutakuwa na vipindi mbalimbali kwa sababu tumegusa maeneo ya mtu. Tuna masomo yatakayohusu mambo ya uchumi. Tuna watu wabobezi kama kina Mheshimiwa Eric Shigongo atakuwepo, mbunge atakuwepo. Tuna masuala ya kiroho, tunao viongozi wetu, tunaye katibu wetu mkuu atadili na masuala ya kiroho. Lakini tunayo mambo ya kijamii. Tumeandaa clinics kwa ajili ya mambo ya kijamii, tunaelewa. Lakini kwenye eneo la elimu pia tutakuwepo. Kuna masuala ya kiuongozi, tunao viongozi askofu wabobezi kwenye hayo masomo kama akina Ezekiel Mkamba askofu atakuwepo pale. Kwa hiyo tutakuwa na masomo yanayohusiana na masuala ya imani. Tutakuwa na wazee wetu watakuwepo pale, kina mzee Mwangaile watakuwepo. Lakini tutakuwa pia na masomo yanayogusa hisia za vijana.
Ndio.
Hisia za vijana kama mkurugenzi aliyepita mchungaji wetu Douglas Musa atakuwepo pia.
Mosi. Okay.
Tutakuwa na masomo. Tutakuwa na mtunza hazina mkuu wa WWK atakuwepo, Tabitha Bank atakuwepo na atakuwa na somo ambalo litakuwa nzuri sana. Tutakuwa na mkurugenzi wetu wa idara ya music, director Timothy Mwita atakuwepo na mambo ya namna ya worship, ile namna ya kuabudu katika namna ibada.
Ibada.
Unajua yule mkurugenzi mbobea sana wa ibada.
Amebobea sana. Yeah.
Basi na wengine wengi tutakuwa nao. Kwa hiyo tumejipanga.
Nimekusikia ukizungumzia kwa habari ya kliniki. Hii kliniki haswa mnatamani kugusia nini?
Tunatamani tuguse vijana kulingana na mazingira yao.
Ndio.
Tutakuwa na kliniki na maswali na mafundisho yanayohusu vijana ambao hawajaingia bado kwenye uchumba. Tunataka tuwasaidie hawa ili wasikosee.
Ndio.
Halafu tutakuwa na kundi la vijana ambao wameshaanza mahusiano ya kiuchumba.
Ndio.
Tunataka tuwasaidie hawa vijana ili waweze kuenda vizuri, hatima yao ifike.
Ndio.
Lakini tuna vijana ambao wameshaoa na kuolewa, kwa hiyo wana ndoa zao. Kwa hiyo tunatamani ndoa zao ziendelee kuwa na afya. Kwa hiyo tutakuwa nao, tutakiwafundisha na maswali na kadhalika. Tutakuwa na tofauti na kutakuwa na muda wa kutosha, si chini ya masaa 2 mpaka 3.
Maanake kutakuwa na magrupu magrupu sasa.
Kwa hiyo kama wana maswali watauliza vya kutosha. Alafu tutakuwa na single parents. Tunaelewa kwa namna moja au nyingine, au mtu aliokoka au mwenzi wake aliondoka, kwa hiyo yuko peke yake. Na hao pia tumewaandalia. Ni kundi ambalo huwa linasahaulika sana msika. Hautakuta tu watu wasema wana ndoa, wana ndoa, wanaenda, wanaenda, afu wale wanawaacha. Sisi tumesema hapana, na wale wanahitaji ku take care. Kwa hiyo na wao pia tumewaandalia na wenyewe. Lakini pia tutakuwa na michezo. Michezo, kuhubiri kwa njia ya michezo. Kwa hiyo tutakuwa na michezo mbalimbali, tutakuwa na football, tutakuwepo pale, vijana watakanyaga kandanda.
Wewe.
Na kuna timu tayari zimeshaandaliwa. Kwa hiyo tunafikiri tutakuwa na viwanja viwili tofauti. Tutakuwa hapa CBC na nje ya CBC ili tuweke ile, kwa sababu vijana watakuwa wengi.
Yes.
Wote wasikae sehemu moja halafu hawawezi kuenjoy.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwepo kule wengine, wengine watakuwepo hapa. Tutakuwa na michezo ya kufukuza kuku. Kwa hiyo kijana usikose, tutakuwa na kuku pale.
Hii ni babu kubwa.
Babu kubwa, tutakuwa na michezo ya kuvaa magunia, mambo kama hayo.
Okay.
Tutakuwepo na variety ya michezo mbalimbali. Lakini wakati tunaifanya ile ajenda yetu moja tu ya kuhubiri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa zile break zile, kwa sababu tutawakaribisha na huko mtaani, tutawakaribisha Na wenyewe wakishaona kuna kandanda wanakuja wenyewe.
Wanakuja. Ndio.
Jamani tunapita jamani, kuna mchezo, kuna game, kuna game, kuna game, sababu timu tutakazocheza nazo ni za nje. Kwa hiyo wakija wakati wa break tunawaambia Yesu anawapenda.
Okay. Okay.
Wakati hao wanapumzika huku wanapigwa injili wengine huku. Kwa hiyo ndio tutakayokuwa tunaifanya. Mkutano uliopita tulipata watu waliokoka kwa kupitia michezo kwenye bonanza.
Kwenye bonanza. Okay.
Na tumetia moyo mabonanza yafanyike nchi nzima. Na tunamshukuru Mungu vijana wanafanya mabonanza kweli kweli.
Ndio.
Wanahubiri kwa njia ya michezo. Hiyo ni namna mpya. Najua kuna wengine wanaweza wakawa na utata utata. Hii ni njia nzuri nyepesi kabisa, wala sio dunia.
Njia ina matokeo.
Ina matokeo, watu wanaokoka. Na kama watu wanamjua Mungu, kwani kuna dhambi gani nimeifanya? Watu wanacheza, baada ya kucheza mpira wakati wa ile break, nawaambia mtu ambaye hajaokoka, Bwana Yesu anakupenda.
Ndio.
Kwa sababu wengine hawatakuja kwenye mkutano wa Injili, lakini ukimwambia kuna mechi kule atakuja.
Ni kweli. Yes.
Sasa akija, si ndio mimi napata nafasi? Sasa ukiniambia mimi nisicheze mchezo si nini bana? Sisi tunahubiri Injili bana. Na ndio maono ya kanisa. Askofu wetu na mchungaji wetu kiongozi wa Tanzania Assemblies of God. Haya ndio maono ambayo anaya influence kwetu. Anatushawishi sisi na sisi tumevuviwa tayari na sisi tutatandika tu Injili. Acha bana.
Mkurugenzi, za chini chini nasikia baba askofu atakuwepo. Hebu tuambie hili.
Aya. Bwana Mungu ametupa upendeleo. Tunapenda kumshukuru sana baba yetu. Ni baba anapenda watoto wake. Na tulipokuwa tunamshirikisha alisema ni lazima nije mwenyewe kufungua. Nikasema wuu, mzee ana mambo mengi.
Yeah.
Tunajua sasa hizi ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania nzima, bara na visiwani.
Najua yuko busy sana.
Kwa hiyo sio jambo dogo.
CPCT.
CPCT sio mchezo.
Ndio.
Lakini pia ana majukumu makubwa, yuko kwenye worldwide, ni mjumbe kule yani kwenye mabara ya Afrika kule bado ni kiongozi. Yani yuko, Mungu amempa nafasi nyingi sana za kwa ajili ya kuchochea uamsho. Kwa sasa kwetu sisi kuona anakubali, tunakushukuru sana Baba Askofu.
Yes.
Sio jambo dogo. Kwa hata kuwepo mwenyewe, hataki mtu mwingine, mwenyewe mzee mtoka mbali atakuwepo.
Atakuwepo.
Na huu ni ukumbi Mungu ametupa wa Tanzania Assemblies of God. Kwa Dodoma kwa sasa hizi hakuna ukumbi mkubwa kama huo.
Hapa ndani.
Hapa ndani. Hapa ndani watu wanazama, na tumeandaa vyombo vya kutosha vya mziki mmoja matata sana PA.
PA.
Yaani ile ni PA zile kubwa kubwa. Kwa hiyo mziki utakuwa wa kutosha, watu tumewaandalia watu mahali pa kukaa, siti zipo za kutosha. Eneo ndio unaliona tu eneo lenyewe linavyoridhisha, yaani mazingira Bwana ametupa sana, wa TAG ametupendelea sana.
Yes.
Tuna haja sababu ya kumshukuru Mungu. Na Mungu ambariki sana kiongozi wetu. Hatutaacha kusema kwa sababu chochote unachokiona kizuri kinatokea ni kuna kitu kimetokea, kuna mtu aliufikiri na mambo yakatokea. Tunamshukuru sana Mungu. Hatumsifu, lakini tunasema ukweli tu.
Yes.
Kama mimi nimekuwa kiongozi na mambo yanatokea, basi tunakushukuru wewe kiongozi, na tunakuombea Mungu akupe neema. Tunamwombea askofu wetu, Mungu ampe neema na baraka na afya njema, kwa sababu haya matunda sio matunda ya kawaida, na tu makubwa sana, makubwa sana.
Amina. Makubwa sana.
Kwa vijana watajaa hapa, hamna shida.
Amina.
Wasipojaa hapo, wakijaa ndani wametema, tunaona ile eneo kubwa.
Bado
Tunafunga matenti hapa yanapigwa.
tunajaa hapa.
Tunajaa hapa. Hapa tu penyewe nje hapa pana uwezo wa kuchukua kula watu 2000 3000 hapa nje tu penyewe hapa.
Yes.
Kwa hiyo ki plus ndani plus nje hapa tutafunga maspikani vyovyote itakavyokuwa.
Yeah. Mkurugenzi ametuhakikishia kwamba zaidi ya vijana 5,000 tunaweza tukaingia hapa ndani. Kwa hiyo tarehe 12 mpaka tarehe 17 vijana wote Tanzania nzima tunakutana hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa idara yetu ya CS. Mkurugenzi, mwisho kabisa, waimbaji gani watakuwepo hapa?
Tutakuwa na waimbaji wengi. Kwanza tutakuwa na kwaya za majimbo za vijana na bendi majimbo yote tutakuwa nazo hizo.
Majimbo yote. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa ni kindumbwe ndumbwe.
Kindumbwendumbwe.
Halafu tutakuwa na waimbaji kama Elia Mwantondo atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na Epafrodito yule mzee huyu Kichebwa yule, huinuliwe Yesu atakuwepo.
Kichebwa. Iko hapa.
Lakini tutakuwa na Duncan Boaz atakuwepo hapa.
Duncan Boaz. Okay.
Kwa hiyo hao ni mmoja wa waimbaji ambao watakuwepo, na wengine binafsi binafsi watakuwepo.
Nimepewa na Mwantondo atakuwepo.
Mwantondo atakuwepo hapa.
Yuko hapa.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa hao waimbaji wamekubali tu.
Mungu ametubariki hawa watu.
Wanasema sisi tutakuja na sisi ni wana CS. Tukasema basi karibuni.
Yes.
Tumejisikia baraka sana.
Wow.
Vijana popote pale mnapotazama na kutusikiliza, tarehe 12 mpaka tarehe 17 patakuwa patoshi hapa. Nitakuingiza ndani baadaye hapo uone namna gani anachokizungumza mkurugenzi ni kitu halisi sana. Tuna ukumbi mzuri wa kisasa ambao unaingiza watu wengi zaidi. Nadhani huu ndio ukumbi sasa kwa Dodoma hapa.
Yeah, ndio ukumbi mkubwa unaoweza kumeza watu wengi.
Ukumbi
Hapo wanaingia hata 6,000.
6,000.
Wanaingia kabisa.
Yes.
Na viti vipo vya kutosha.
Vya kutosha.
Viko ndani. Oh, si umeona hawa mambo yako vizuri. Mungu ametubariki wa TAG.
Yes.
Nawashukuru sana viongozi wetu, maaskofu wetu wa majimbo. Tunawashukuru sana wazee wetu. Mnafanya kazi nzuri sana. Mmetulea sisi vijana mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo tunayaona hizi baraka zenu.
Baraka, baraka kweli.
Tunawashukuru sana wazee wetu, maaskofu wote wa Tanzania Assemblies of God wa majimbo.
Kweli.
Asanteni sana wachungaji wetu, mmetulea. Sisi vijana wenu tunafurahia hizi baraka, lakini mmetoil.
Yeah.
Tunawashukuru sana wazee wetu. Mungu awabariki sana.
Mkurugenzi, mwanzoni watu wa nje ambao wanakuja tunakuondoka ilikuwa 40,000. Vipi sasa hivi?
Tumesema tusibane hiyo nafasi. Tumejadiliana na viongozi wa kamati kuu ya utendaji, tukafikia maamuzi ya kusema vijana ambaye atakuja hali chakula wala halali hapa, tutamwomba tuchangie 20,000.
20,000.
Kwa hiyo tunakukaribisha kijana, 20,000 inatosha.
Amina. Mkurugenzi amemaliza, kinachofuata ni wewe tu kutua hapa CBC Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu. Mkurugenzi, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante sana, nakukaribisha.
Sisi watu wa media bwana CS tukasema lazima tuje.
Of course, yani mnanitia moyo na tunaendelea kuombea CS Online TV.
Yes. Yeah.
Tunaendelea kuwaombea Mungu atufanikishe, kwa sababu haya ni maono makubwa sana. Kwa sababu ndoto zetu ni tufike kwenye television. Tuwe na uwezo wa kuhubiri neno la Bwana. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri sana. Napenda kuwashukuru sana kitengo cha media cha CS. Nawashukuruni sana. Asanteni kwa kazi kubwa mnaifanya. Mungu awabariki sana. Hivi tunaonekana kwa sababu kuna kazi kubwa imefanyika nyuma. Mungu awabariki sana.
Amina.
Na niwashukuru viongozi wote, timu za maombi zinazoendelea, niwaombe tuendelee na maombi, tuendelee nchi nzima kwenye maombi yetu ya mfungo yale ya masaa 24 kila section, lakini na kitengo cha maombi tuendelee kuomba. Na vijana wote tuendelee kuombea. Na Bwana atubariki. Wakurugenzi wenzangu wa majimbo tuendelee kuhamasisha, tuendelee kupita section kwa section tuhamasishe. Wakurugenzi wa section, piteni kanisa kwa kanisa kuhamasisha. Wenye viti wa makanisa, piteni kijana kwa kijana, nyumba kwa nyumba. Unaona hiyo?
Yes.
Tukifanya hiyo kitu, Mungu atatubariki.
Tubariki sana.
Amen.
Amen. Uamsho ajenda yetu nguvu zaidi.
Nguvu zaidi.